Swali la leo.
Katika swali la leo ni swali linalosema, je, inaruhusiwa kunyanyua sauti makaburini kwa kusoma dua? Nadhania swali zuri. Je, unapokuwa kaburini, mmekwenda makaburini, ima kuzuru makaburi au kuzika au kufanyaje? Sasa je, pale unaruhusiwa kunyanyua sauti kwa ajili ya kusoma dua, kunyanyua sauti kwa ajili ya kusoma dua? Taban, jawabu, inaruhusiwa kunyanyua sauti ukiwa makaburini au ukiwa mbele ya kaburi kwa kusoma dua. Na kitu ambacho ni makuruhu, na kwa riwaya zilizopokelewa kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli, ni makuruhu mno wakati wa kuzika kunyanyua sauti kwa isiyokuwa dua au dhikri, bali inatakikana wakati wa kuzika au makaburini ufikirie kifo na ufikirie akhira. Kwa hiyo kwa kifupi, kunyanyua sauti ni kitu kinaruhusiwa. Riwaya za Ahlul Bait katika hili jambo halina mushkil, lakini kwa ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa, Al-Imamu Muslim kwenye sahihi yake, Sahihu Muslim, lakini vile vile Ibn Taymiyyah muassis wa nadharia ya Mawahabi ana kitabu chake anakiita Al-Kalimu Tayyib. Wananakili hadithi kutoka kwa Buraida, wanasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, alikuwa akiwafundisha maswahaba wake wakienda makaburini wawasalimie waliozikwa makaburini. Mtume alikuwa akiwasomesha maswahaba wake kwamba wakifika makaburini wanyanyue sauti, wasemeje? Amani iwe juu yenu enyi watu mlioko kwenye majumba, mlioko kwenye nyumba zenu, miongoni mwa waumin, miongoni mwa Waislamu, na sisi Mungu akipenda tutakuwa na nyinyi kwenye nyumba hizi mlizokuwepo. Kwa hiyo hadithi hii ya Muslim na aliyoitaja Ibn Taymiyyah kwenye Al-Kalim At-Tayyib ni ishara kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi aliwafunza maswahaba wakifika kaburini wanyanyue sauti, wakifika watu walipozikwa wanyanyue sauti. Kwa hivyo kunyanyua sauti ni jambo halina mushkeli wowote. Nimesema sitaki kupanua zaidi, lakini tunazo hadithi nyingi katika maudhui haya. Naomba nisome kwa Kiarabu. Anasema Buraida, kana Rasulullah yuallimuhum idha kharaju ila almaqabir an yaqulu assalamu alaykum ahla ad-diyar min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alu Allaha lana wa lakumul afiyah, nas'alu Allaha lana wa lakumul afiyah.